Ndio maana mtu akikamatwa na nguvu za giza
That's what when somebody is attacked with the powers of darkness, cannot be helped with the ordinary man.
hawezi kusaidiwa na mtu wa kawaida, lazima awe ni mtu mwenye roho, mwenye nguvu za Mungu.
He must be a man of the spirit, the one with the powers of God.
Mambo yote tunayoyaona
All the things that you see,
yanasababishwa na nguvu itokayo rohoni.
they are caused with the power that comes from the spirit.
Tunaelewana kule?
Do we understand?
Tunaelewana?
Do we understand?
Haya, mtanisikia vizuri sana.
You'll hear me very well.
Nitarudi kukuelekeza cha kufanya,
I'll go back and instruct you what to do.
lakini nataka uelewe
But I want you to understand
nguvu hizi mbili
these two powers,
haziwezi kuoperate kwa mtu
they cannot operate in a man until that man have caused them to operate.
mpaka mtu amesababisha zioperate. Aha, tuko hapa.
We are here.
Huyu ni mama anamgusa Yesu,
This is a woman. She's touching Jesus.
na wengi wanamgusa, hakuna kinachotokea.
And many are touching him, nothing happens.
Huyu mama anamgusa, nguvu zinatoka na zinamponya.
When this woman touches him, the power comes out and heals her.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kuna kanuni na kuna hatua alizichukua
But there is principles and the steps that she took, which
ambazo wengine hawakuzichukua.